Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Simba Sports Club kutoka Tanzania pamoja na Namungo imetamatika dakika 90, Simba akilazimishwa sare ya bao 2-2, bao ambalo Simba Sports walitangulia kupata, lakini baadaye Namungo akawa amepata nao, hali kadhalika hivyo Simba akapata la pili, Namungo nao akapata la pili. Mechi kazidi kuwa ngumu zaidi, lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba Sports wameshikiliwa na Namungo. Na ukiangalia hii ni mechi ambayo ilikuwa ni must win game kwa Simba Sports. Ilikuwa ni muhimu kwa wao kushinda ili angalau kuweza kutengeneza mazingira kwa kocha mpya. Kumbuka kwamba mara baada ya kuwa ameondoka Abdelhak Benchikha, Simba Sports imebaki mikononi mwa Juma Mgunda akisaidiana na Suleiman Matola kama kocha wake msaidizi. Sasa kama Simba wangefanikiwa kushinda, maana yake ni kwamba kwa Juma Mgunda pia angekuwa na good startup, angekuwa ameanza vyema zaidi katika kuibadilisha Simba Sports. Lakini mwisho wa siku ni kwamba wamelazimishwa tena sare. Kwa hiyo inaonekana kwamba bado Simba ni ile ile. Simba bado kuna changamoto kama alivyoeleza kocha Abdelhak Benchikha, kocha aliyeondoka, kwamba Simba wanayo kazi ya kufanya kama wanahitaji mabadiliko ya kutosha. Ukiangalia mechi ni kwamba Simba kwanza kabisa tumeona Juma Mgunda amewaamini vijana wapya kama kina Edwin Balua, mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa na kiwango kizuri sana, lakini amekuwa apewi nafasi. Unaona kwamba lakini kwa Mgunda ameamua kuanza naye na ameonyesha kiwango kizuri sana. Lakini vile vile timu imebadilika kwa kiasi kikubwa kwenye matumizi ya nafasi ukilinganisha na mechi ambayo imepita, mechi ambayo Simba alicheza kwenye kombe la Muungano pale Zanzibar, ambapo alikuwa anatengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kuzitumia. Unaweza kuona mchezaji Willy Essomba Onana ambaye alikosa nafasi nyingi sana kwenye mechi iliyopita waliokuwa wanacheza na Azam, lakini hii leo amebadilika sana, anapata nafasi na anaitumia vizuri. Anayeongozea Simba bao la kwanza. Tena Onana amefunga bao la kideo kabisa. Ukimwona Onana unaweza kuona kama mchezaji fulani hivi ambaye ni legelege fulani hivi, lakini ameamua kuonesha kwamba physically yeye yuko vizuri, kwa sababu ukiangalia amepata mpira katikati ya msitu wa mabeki wa Namungo, anapenya, mwisho wa siku anaenda anatupia bao la kwanza na Simba wanashangilia vizuri kabisa. Unaona kwa eneo la kufunga Simba wamefanyia kazi mazoezi au wamefanyia kazi namna gani ambavyo wanaweza kufunga mabao kutumia nafasi zinazokuwa zinapatikana. Lakini changamoto ambayo nimeona bado Simba Sports wanayo ni katika eneo la ulinzi, kwa maana kwamba wanashindwa kuzuia mabao kuingia langoni, wanashindwa kuwa watulivu, kumudu pressure kutoka kwa wapinzani. Ukiangalia Namungo wenyewe walikuwa na press kwa kasi kwa mabeki wa Simba Sports, lakini kuna muda unajikuta wanakosa utulivu. Inawezekana labda kukosekana kwa mchezaji kama Inonga ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya Simba Sports, na yenyewe pia imeathiri kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ukiangalia vijana ambao walikuwa eneo la backline walikuwa wanashindwa kumudu pressure kabisa. Lakini ukiangalia pia kukosekana kwa Clatous Chota Chama na kwenye eneo la midfield pia unaona kwamba limeathiri kwa kiwango kikubwa. Lakini ukiangalia mwisho wa siku unaambiwa usimsifie zaidi anayekimbia, unaweza kumsifia pia na anayekukimbiza au anayemkimbiza mtu. Kwa hiyo credit kubwa kwa Namungo, namna gani ambavyo kocha wao alikuwa ameshafanyia kazi makosa ya Simba Sports na kujua namna gani ambavyo wanaweza kawin mbele yao, na kweli Namungo walikuwa kwenye asilimia kubwa ya kuweza kumudu Simba na kuibuka na ushindi. Sema tu ni kwamba na wao kuna muda walikuwa wanashindwa kutumia nafasi ambazo walikuwa wanazipata. Sasa maana yake ni kwamba Simba wanaendelea kupata pressure juu ya ndoto yao ya kuweza au lengo lao la kuweza kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu wa 2023 2024, kwa sababu ukiangalia kwa hivi sasa wako nyuma kwa pointi zaidi ya 10 mbele ya Young Africans ambayo anaongoza ligi, unaona. Lakini vile vile ukiangalia Azam na wenyewe wamemwacha Simba Sports pointi, kwa maana yake ni kwamba Simba anapokuwa anatoka draw, maana yake anakuwa anaongezea hawa hapa wawili ambao wapo nguvu yake, wapo mbele yake nguvu ya wao kuendelea kujishindilia zaidi na kupambana zaidi, na ili kuweza kuondoa hiyo, manake Simba alistahili kushinda mbele ya Namungo ili kuweza angalau kupunguza gap la points kati yake na Azam kabla ya kuanza kupunguza gap lake na Young Africans. Mwisho wa siku ni kwamba mpira wa miguu ni mpira ambao unacheza sana na saikolojia. Inawezekana pia labda wachezaji wa Simba Sports bado kwenye vichwa vyao hawajakaa vizuri, yani bado unaweza kukuta wanaingia uwanjani lakini hawaamini kwamba wanatakiwa kushinda mechi zao zote ambazo zimesalia. Badala yake wao wanakuwa na waza labda namna gani ambavyo wanaweza wakavuka point kwa Young Africans ambaye anakuwa anakimbiza hivi sasa, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linaweza likasababisha wachezaji kupoteza focus na kushindwa kufanya kile ambacho kinastahili kufanyika ndani ya dakika 90. Na ukiangalia ni kwamba Namungo wao pia kuitoka draw na Simba ni mafanikio makubwa, kwa sababu Simba ni moja kati ya klabu kubwa, imekuwa ikishiriki michuano ya kimataifa, klabu bingwa mara kadha wa kadha, wameshiriki pia AFL. Kwa hiyo hii ni klabu kubwa, manake hizi mid-term clubs zinapokuwa zinatoka draw nayo, manake yanakuwa ni mafanikio makubwa zaidi. Unaona kama ambavyo watu tuliona namna ambavyo Azam wao pia kipindi wamefunga Simba kwenye ligi kuu, namna gani ambavyo walitamba. Hivyo hivyo hata kwa Namungo nao pia wanakuwa wanapata credit kwamba wamekuwa bora na wamezidi kuimarika na hata ile mchakato wao kuhakikisha kwamba wanasalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara wanakuwa naona kwamba bado upo salama zaidi. Na kwa mashabiki wa Simba kwa hivi sasa kinachokuwa kinahitajika ni kuendelea kuwa watulivu kuliko kuendelea kufuata pressure ambayo unakuta inatoka kwenye mitandao ya kijamii, inatoka kwenye vyombo vya habari. Kama hiyo pressure itawaingia, maana yake ni kwamba na wao pia watajikuta wanaongeza pressure kwa wachezaji wao, wanaongeza pressure kwa viongozi wa timu. Mwisho wa siku ni kwamba wasipohimili hiyo pressure, basi wanaweza kupata madhara makubwa zaidi. Lakini kama mashabiki wataendelea kuiombea Simba Sports na kuwa chanya, yani kupokea kitu ambacho kinatokea kwa hivi sasa, kwamba kwanza wakubali kwamba klabu yao kwa hivi sasa inapitia changamoto kubwa, na ni kweli Simba kiwango chao kwa msimu huu sio kizuri, yani ukija kwenye uhalisia sio kizuri. Unaona kwenye matumizi ya nafasi, unaona Simba kuna shida eneo la backline, yani wanapata mabao, yani ukiona kwamba Simba akipata bao unakuwa huna uhakika kama anaweza kalinda hilo bao. Unaona sasa, unaona kwamba kuna changamoto kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa mashabiki lazima nao pia waendelee kuwa watulivu zaidi. Kubwa naamini kwa kocha Juma Mgunda, hii hapa pia itakuwa imeongezea kitu kipya kichwani mwake, namna gani ambavyo game zilizosalia anaweza kachagua approach nzuri zaidi ya kuingia, kwa shauri wachezaji, mabeki wake, namna gani ambavyo wanaweza wakalinda kila mabao ambao wanakuwa wanayapata, kwa sababu kama ikitokea wewe labda maji unapakia kwenye pipa alafu chini kuna tobo, maana ni kwamba yale maji yatakuwa yanadondoka chini. Hivyo hivyo kwa Simba, kama nafunga mabao lakini backline haipo vizuri, maana ni kwamba bado kutakuwa na changamoto zaidi. Wewe unaweza kuniambia unaonaje Simba Sports kwa hivi sasa? Wanaweza wakashika hata nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, au bado unapa nafasi ya ubingwa? Niambie kwenye neno la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitasoma, na naamini mambo yatakwenda vizuri zaidi, na wengine pia watausoma ujumbe wako na itapendeza zaidi.